Wapenzi watazamaji, hapa sasa hivi waziri wetu wa habari na utangazaji Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amemaliza kuzungumza kitu hapa ndani. Mimi nilimkosa kidogo pale mwanzo. Mheshimiwa Waziri, tueleze kwa kifupi tu lipi kubwa ambalo umelizungumza hapa ndani.
Kwanza nimekuja kutembelea shirika la Posta, wanafanya kazi nzuri. Kuna mageuzi makubwa sana yamefanyika, lakini nikasema nina ujasiri wa kutangaza rasmi kwamba kutokana na mashirikiano mazuri ambayo yanafanywa na shirika la Posta na Posta ya Oman, na mtakumbuka Rais Samia ametembelea Omani juzi. Sasa tuko tayari kuanza kupata huduma hapa Tanzania zinazotolewa na Amazon pamoja na Alibaba. Wataweka store zao hapa. Ukitaka kuagiza bidhaa yako unaiagiza mtandaoni, lakini unaiagiza inatoka kwenye store za Tanzania. Lakini ziko huduma nyingi ambazo shirika la Posta wanaendelea kufanya. Nimesema wamefanya mageuzi makubwa kutoka analog kuja mpaka digitali leo, na wanafanya kazi kubwa na mageuzi ni makubwa. Nimekuja kuwapongeza na kuwatakia kila laheri.
Na bosi wa Posta, samahani. Bosi, umepongezwa. Kipi kikubwa ambacho mnafanya kuwafanya Watanzania sasa hivi nao waingie kwenye Amazon?
Asante. Dunia ya leo kila kitu kiko kwenye mtandao, na kama Posta tumeona tuna mtandao mpana zaidi ya ofisi 350 ndani na nje, zaidi ya ofisi 670,000 za kuhakikisha kifurushi kinasafirishwa na kufika kinakokwenda. Kwa mtandao huo tumeona tutumie kupitia biashara mtandao, ili yeyote anayetaka kuagiza chochote duniani apitie kwenye mfumo huo huo, na sisi tunasafirisha na kuletea Watanzania kupitia anwani za makazi mpaka nyumbani kwako.
Justina Mashiba, sogea kidogo mbele. Unaongea kidogo kwa sababu mfuko wako unawezesha mambo ya mawasiliano, na huyu ndio waziri wetu hapa na mnafanya kazi nzuri. Tueleze kidogo ushiriki wenu Sabasaba hii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama UCSAF tuna jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini na tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia kauli mbiu ambayo inasema ili kufanya biashara vizuri lazima kuwe na huduma za mawasiliano. Kwa hiyo sisi tuko tayari sana kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania yoyote ambaye anabaki bila huduma za mawasiliano, kwa sababu kama alivyoongea Posta hapa, kila kitu kiko kiganjani. Sasa Watanzania wa vijijini na lazima na wenyewe waweze kutumia viganja vyao kupata huduma za mawasiliano.
Wapenzi watazamaji, hapa mbele yenu tuna macommunicators wa Tanzania. Chini ya mfuko wa UCSAF yuko Justina Mashiba, yuko Peter Ulanga communicator tangu muda mrefu. Huyu ni born and breed TCRA, kwa hiyo ni mtoto wa nyumbani. Alafu tuna huyu kijana ambaye ameingia Posta, anaipaisha inakwenda kama umeme. Hebu tuanze na huyu mwenyeji wetu mkubwa zaidi, alafu tuje kwako tumalizie kwa mkurugenzi wa kampuni ya mawasiliano Tanzania. Hii sasa unashika mkono.
Nashukuru sana.
Tueleze kidogo kwa nafasi.
Mimi naitwa Justina Mashiba, ni afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ni taasisi ya serikali ambayo ina jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini. Kazi kubwa imefanyika, nadhani hata nyie waandishi wa habari ni mashahidi. Sasa hivi ukienda watu wachache sana bado wanapanda kwenye miti. Sasa hivi watu wengi wanapata huduma za mawasiliano wakiwa ndani ya vyumba vyao, wakiwa wamelala vitandani kwao. Hii yote ni juhudi ya serikali kupitia Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania ni nchi nzuri kwa ajili ya uwekezaji. Utawekeza vipi kama hauna huduma za mawasiliano kila mahali? Tunajua mambo mengi, kwa mfano uchimbaji wa madini, mengi yanapatikana ni nje ya miji, yanapatikana katika maeneo maybe ya vijijini. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama taasisi ya serikali kuwezesha kabisa 100% Watanzania wote bila kujali eneo walioko wanapata huduma za mawasiliano. Lakini kwa upande wa Posta pia tunashirikiana nao, na mtegemee tukio kubwa sana linakuja baina ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF na Posta, kwa sababu Posta tunajua yuko kila mahali na ana jukumu la kuwafikia Watanzania katika maeneo yote yaliyoko, ambayo hayo maeneo mimi yananihusu kwa asilimia kubwa sana. Sitaliongelea leo kwa sababu lina nafasi yake, lakini mtegemee jambo kubwa sana kati ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF pamoja na shirika la Posta Tanzania. Asante sana.
Naitwa Macris Daniel Mbodo, ni Posta Master mkuu wa shirika la Posta Tanzania. Posta ya sasa ambayo tunaijenga na huduma tunazozitoa leo ni posta zaidi ya posta ile iliyokuwa inafanya kazi moja tu ya usafirishaji wa barua. Leo ukija kwenye ofisi zetu zote za posta, tunasafirisha sio tu vifurushi na mizigo, lakini tunasafirisha sampuli za kibiolojia za maabara kutoka vijijini kabisa kwenda maabara Na majibu yake kuwapelekea wananchi. Mwananchi anayetaka matibabu asihangaike kusafiri umbali mrefu. Serikali ya awamu ya sita imewatengenezea mazingira ya kuchukuliwa sampuli zao za vipimo na shirika la posta kuzisafirisha na kuzipeleka maabara. Vipimo vinafanyika, wanapelekewa majibu yao na matibabu, wanatibiwa na wanakuwa imara kwa ajili ya kujenga taifa lao. Tunasafirisha vifurushi, barua, vipeto na mizigo ndani na nje ya nchi, ikiwemo hizo sampuli za maabara. Tunatoa huduma za kifedha, tunatuma hela ndani nje, zote tunafanya. Tunabadilisha fedha za kigeni za kila aina. Lakini pia tuna uwakala wa mabenki yote katika ofisi zetu, kwa sababu sisi ndio wakongwe wa mtandao mpana ndani ya nchi hii, bima na mataasisi mengine yote tunafanya. Lakini tumetengeneza jukwaa la biashara mtandao ambalo mtu anaweza kanunua na kuuza bidhaa zote ndani na nje ya nchi kupitia sasa jukwaa hilo, ndani na nje ya nchi, kokote kule inakowezekana. Lakini tumekuja na huduma mpya kuwarahisishia Watanzania kupata huduma zao zozote kupitia kwenye simu janja zao za mkononi, na hii inaitwa Posta Kiganjani. Unaweza ukapata app yetu ya Posta Kiganjani kupitia kwenye simu yako, either Play Store, Apple Store. Ukidownload na kuinstall kwenye simu yako, unaanza kuenjoy huduma zetu za Posta. Unaweza kufuatilia mzigo wako ukituma kupitia simu yako ya mkononi bila kutuuliza maswali, mzigo uko wapi, kupata message na kuhakikisha mizigo yako inafika. Kwa hiyo kwa ufupi sana, Posta ya sasa ni ya kidijitali zaidi kuliko kule tulikotoka. Asante sana.
Asanteni sana. Mimi kwa jina naitwa Mhandisi Peter Ulanga, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL Corporation. Kwa kipekee kabisa mwaka huu tumeshiriki maonyesho yetu ya 46 ya Saba Saba. Sisi kama shirika la mawasiliano ni wakongwe sana hapa maonyesho haya, lakini mwaka huu tumekuja zaidi kidijitali. Tunajenga uchumi wa kidijitali. Tumekuja na product yetu kubwa kabisa ya fiber mlangoni kujaribu kuwafikishia wananchi wote huduma za fiber mlangoni kwao ili kuongeza utumiaji wa internet majumbani na maeneo mbalimbali. Kipekee kabisa tunashirikiana na shirika letu la Posta. Sisi tunawapa huduma za mtandao ili mambo yao wanayofanya yaweze kuwezekana, na tuna ushirikiano mzuri wa muda mrefu na wa kimkakati kuhakikisha kwamba sisi tunavyokuwa na wao wanavyokuwa na wananchi wetu wanapata faida yao pamoja kabisa. Tunashirikiana vizuri sana na mfuko wa mawasiliano kwa wote, ambapo sisi ni wajenzi wa miundombinu katika maeneo ya vijijini, maeneo mbalimbali ambayo baadaye yataifanya Tanzania yetu au kuanzia sasa hivi iwe ni Tanzania wezeshi kibiashara, kimataifa, na tuweze kukaribisha wawekezaji waweze kuwekeza katika maeneo mbalimbali na sekta mbalimbali za kiuchumi. Hatuwezi kuendesha uchumi wa kidijitali bila mawasiliano, na sisi kama Shirika la Mawasiliano Tanzania tumekabidhiwa jukumu hilo kisheria kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi na kutoa mazingira ya wezeshi kwenye upande wa mawasiliano. Asanteni sana.
Asante sana jamani, nawashukuru sana. Na baada ya kuzungumza na Posta Master Mkuu General, tuliingia kidogo banda la kampuni ya shirika la Posta Tanzania, moja ya mabanda mazuri sana hapa ndani unaweza ukaona, na ukija hapa ndani kiukweli hapa ndani pamechangamka sana ndani ya shirika la Posta. Samani kidogo, ukifika hapa ndani unapokelewa na reception. Receptionist ni binti mzuri, ana smile vizuri kabisa. Jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sefroza Kazimili.
Wageni wakija hapa reception unawaambia nini sana sana?
Kitu cha kwanza tunawapokea na pia kuandikisha katika kitabu cha wageni waliofika banda letu la Posta Saba Saba, lakini pia hapa tunawaeleza kwa ujumla huduma zinazopatikana katika banda letu.
Kwa haraka haraka, kuna huduma gani ndani ya hili banda la shirika la Posta tukiingia sasa ndani?
Hapa kuna huduma mbalimbali za kiwakala ambapo kuna Western Bureau de Change, kuna TCB, kuna Tigo Pesa, kuna NBC na pia tuna huduma za e-shop, dirisha la e-shop ambalo unaweza kukutana na duka la mtandao, mteja anaweza kujisajili kutumia duka hilo na kununua bidhaa, kujisajili kwa mfanyabiashara au mwekezaji. Lakini pia tuna huduma la virtual box, posta kiganjani, ambalo hilo boksi unalimiliki kupitia simu yako ya mkononi, ambapo simu yako ya mkononi ndiyo boksi yako. Kwa maana ya kwamba tunataka kutoka kwenye physical traditional ways tunaenda kidigitali zaidi. Haihitajiki tena mteja kuja posta Kutaka kujua mzigo wake umefika wapi. Kwa hiyo Posta Kiganjani na kumiliki hilo box lake, ataweza kujua barua aliyoituma kutoka hapa kwenda Dodoma imefika na imepokelewa na nani. Kwa hiyo hiyo ni huduma nyingine tulionayo, lakini Posta tumekuja Sabasaba na huduma ya ndege kupitia kampuni ya ATCL. Mteja akija hapa ataweza kuhudumiwa na kufanyiwa booking hapa hapa na kupata tiketi yake ya ndege. Pia Posta hatukuishia hapo. Tuna huduma ya EMS ambapo unaweza ukapelekewa barua yako kwa njia ya haraka kutokea kiwanja cha Sabasaba kwa kupitia usafiri wetu wa pikipiki na magari yaliyopo katika shirika la Posta. Na pia katika kitengo hicho kuna huduma ya Post Cargo ambapo unasafirishiwa mizigo yako mikubwa, hatuangalii ile godoro, iwe friji, iwe kitanda. Hapa Sabasaba tunasafirisha kupitia huduma ya Posta EMS na Post Cargo. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wateja wetu, wananchi, mje mjionee na mpokee huduma hizi, tumezileta karibu na nyie. Na cha mwisho kabisa tuna huduma ya Assemble Insurance ya bima. Posta pia tuko katika huo mkataba nao, na unaweza kupata hizo huduma kupitia kaunta za Posta zilizoko Sabasaba. Tunapenda kuwakaribisha mje mjionee. Posta ni mpya, Posta sio barua tu. Posta tuko kidigitali zaidi, na tunasema Posta let's go. Asante sana.
Wewe pale Posta unafanyia idara gani?
Mimi niko idara ya customer care na pia nakaa counter.
Posta Master General, kama unanisikia, huyu binti mwamishie idara ya sales. Mpeleke sales and marketing. Yaani ni more than a receptionist. Huyu ni sales girl huyu. Dada hongera na mwanya ulivyokupendeza. Jamani, hapa standani kama mlivyomsikia Posta Master General, hii ndio Posta Kiganjani yenyewe. Hapa kuna hiyo e-shop, duka mtandao. Alafu kuna mambo ya banking na Western Union, insurance service, huduma za bima. Hapa wana bureau de change. Hapa wana Posta Cargo. Huku ndani ukiendelea kuja hapa kuna mambo yale ya zamani, madirisha mawili. Dada samani, jina unaitwa nani na haya madirisha? Utueleze kwa kifupi tu mnaonyesha nini hapa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Janet Mzava, ninahusika na uuzaji wa stamp za philatelic. Na hapa tupo katika archives yetu ndogo ya shirika la Posta ikionyesha vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vikitumika enzi hizo. Kwa mfano, kuna hii kama ni air form. Hii ilikuwa inatumika kwa ajili ya unaandika barua yako then unaikunja hii. Unabandika stamp. Unakwenda kupost kama ilivyo hivi. Lakini sasa hivi tuko kidigitali zaidi, tunatumia mtandao pia zaidi. Alafu hapa kuna vitu kama hivi mihuri, hii yote ni mihuri ya zamani iliyokuwa ikitumika enzi hizo kama mnavyoiona ndugu mtangazaji. Hii yote ilikuwa ikitumika enzi hizo. Lakini sasa hivi tuko kidigitali pia, tuna scanners za kimtandao zaidi. Halafu hapa tuna postal order au hawala ya fedha kwa Kiswahili. Hii ilikuwa inatumika kwa ajili ya malipo. Unakuja posta, unanunua hii, then unasema kwamba ukatumiwe kwenye posta yoyote mkoa wowote wewe binafsi. Unaandika jina na una posta unaotaka ukalipwe ni posta ipi, aidha Mtwara au Morogoro. Asante ndugu mtangazaji. Tunakuja tena katika duka letu lingine lila philatelic stamps na stamp za kawaida. Hapa tuna aina mbili za stamp. Kuna aina za philatelic stamps ni kwa ajili ya wakusanyaji wa stamp ambazo wakusanyaji hao wanakuja katika ofisi za posta, wanajiandikisha kwa ajili ya kupata stamp mpya zinazoingia kila mara. Yaani stamp mpya ikiingia, wao huwa tunawajulisha, wanakuja kwa ajili ya kukusanya. Na stamp hizi zinakuwa ziko kama set. Kuna souvenir sheet kwa mfano, naomba nikuoneshe vizuri ndugu mtangazaji. Hizi ni aina ya stamp za wanyama. Hizi ni souvenir sheet kama unavyoiona, na hii ni stamp ya sheetlet. Hizi mara nyingi hutumiwa na wakusanyaji wa stamp. Na pia tuna aina nyingine ya stamp kama unavyoiona hii, tunatumia kwa ajili ya kubandika kwenye barua zetu. Hizi ni stamp zenye za shiti kubwa kama unavyoziona hivi, ni stamp za wanyama, na hizi stamp huwakilisha mambo mbalimbali yakiwemo utalii wetu wa ndani ya nchi kama unavyoona hivi. Na kuna stamp za matukio mbalimbali, kwa mfano stamp hizi za miaka 45 ya uhuru.
Hii ni stempu za miaka 45 ya uhuru, ni kumbukumbu ya miaka ya uhuru ya nchi yetu ya Tanzania. Asante ndugu mtangazaji, tuna mambo mengi sana, na pia hizi philatelic unaweza ukazipata katika duka letu la mtandao. Ukiingia unaoda, sisi unalifanya malipo na tunakutumia moja kwa moja popote ulipo. Asante sana ndugu mtangazaji. Karibu Posta.
Posta Kigamboni, Posta let's go. Na kabla hatujamaliza, kwa vile PPR pia iko kwenye jengo la Posta pale Posta House ndio ofisi yangu ilipo, na washikaji hapa kila siku tuko nao, basi angalau tunijue majina yao. Jina.
Joseph Kakokele.
Ajuma Magari Maguye.
Asante sana. Jamani, hawa ndio tunaoishi nao pale Posta House. Nyumbani kabisa, najisikia ni nyumbani. Tunaendelea na Saba Saba na PPR.